Hawa ni wana praise, lakini pia tuna wanakamati. Tunapenda kushukuru Mungu kwa ajili ya siku ya tarehe 15 tulifanya event kubwa sana. Amina.
Moving to higher level season 3.
Oh Yesu, nakihitaji ovivyo kila saa iwe Jese Mungu ozi naku.
Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye.
Katika akili za kibinadamu, katika akili za kawaida, yani hatukufikiria kama itakuwa ukubwa kiasi hicho. Mimi naona ni utukufu tu wa Mungu.
Lakini pia nimependa namna ambavyo vijana wamejiorganize na wamefanya kitu hiki kwa ukubwa, wakiongozwa na viongozi wa kanisa. Event imekuwa ni kubwa na kweli tumejisikia kupelekwa viwango vingine kama ambavyo theme ya ibada inasema.
Mimi kama mwenyekiti, kwanza ninapenda kuwashukuru wanatimu. Wanatimu walikuwa bega kwa bega na mimi, sio kifedha tu, kwa muda, walikubali kwa moyo. Kwa kweli ni upendo wa pekee. Amina.
Hallelujah.
Tulifanikiwa kufanya ile event katika hali ya ukubwa. Tumepokea update kutoka kwa watu. Lakini pia naomba nishukuru uongozi wa kanisa, baraza la askofu pamoja na wachungaji, walikuwa bega kwa bega. Mchungaji Nyirenda alikuwa kila siku ananiambia jipe moyo, mtafika, mtafika. Kwa kweli wachungaji, Mungu awabariki sana sana sana.
Inua mikono juu kabisa, imba jina, jina, jina li hey, ha, ila jina lako, la jina lako. Imba kwa imani, jina lenye nguvu. Aha.
Kwa hiyo wachungaji walikuwa wanatuombea. Pastor Chichalo amekuwa mwaminifu, ametutafutia kibali. Kwa hiyo ni upendo wa pekee, na alikuwa mwanakamati. Yaani upendo, askofu na kanisa pia ninawashukuru sana sana, mliweza kufika.
Haya ni maombi yangu kwako, wote ninaowapenda wasipitwe.
Amina. Labda kama mwenyekiti msaidizi ana neno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa yote ambayo ametufanyia, ni kwa neema yake tu, sio kwamba ni waombaji sana au sio kwamba tunajua sana kuimba, ila ni rehema zake na neema yake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mama askofu, Mungu akubariki sana. Kwa ajili ya wachungaji, wasaidizi, Mungu awabariki sana kwa kuwa pamoja na sisi. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki mno. Nashukuru tena Mungu kwa ajili ya wanakamati. Hao watu ni wa muhimu sana kwetu. Tunamshukuru Mungu, Mungu ametupa hao watu. Mama, una watu wazuri sana.
Amen.
Wametusaidia sana.
Hili neno moja tu mbele za Bwana. Wakati huo mwambie Bwana, utoshaye ni wewe. We Bwana, nyakati zote wanitosheleza. We Bwana, nipungukiwapo wanitosheleza. We Bwana, wewe nyakati zote nina wewe Bwana.
Kwa kweli ni baraka sana. Hapo zamani ilikuwa ni ngumu sana kupata event kama hizi, lakini Nashukuru Mungu kwa sababu anaendelea kuibadilisha Tanzania. Kwa hiyo naendelea kumshukuru Mungu kwa namna anavyofanya na anabadilisha Tanzania na tutafika mbali sana kwa utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo yani ni kwamba ni endelevu, tuwe tunaliendeleza kila mara, lakini pia hili jambo pia linakuwa lina vita. Bwana asifiwe sana. Tukitangaza tunaomba pia mtuombee watu wa Mungu tunapotangaza, lakini aliyekosa siku ya Ijumaa tarehe 15 amekosa vingi.
Moving to the higher level season 3.
Wewe ni chanzo cha uhai wangu, na kuabudu, na kuabudu.
Kuna shuhuda nyingi, kuna watu wamepokea uponyaji kupitia ibada hii, kupitia ibada ya kusifu na kuabudu. Watu wamepona, wameponywa matumbo, walikuwa na shida ya matumbo, watu wameponywa. Lakini tulimwambia Mungu, Mungu tunataka tulitabilia hii ibada. Tulimwambia Mungu tunataka fanye hivi, tunataka hiki, tunataka hivi. Tulikuwa na ibada, tulikuwa na maombi ya kutabiri. Hadi wanakamata kwa wameingia kwenye maombi nao. Tulikuwa na maombi ya kutabiri, tunasema tunatabiri, tunaachilia damu ya Yesu, tunataka kitu kifanyike cha tofauti, iwe ibada ya tofauti. Tusiwe tu tukasherekea, watu wakutane na nguvu za Mungu.
Mimi kwa kweli katika tamasha hili nimemuona Mungu kwa sababu nimeona vijana wangu kwanza mmekuwa.
Tunakusifu wewe. Unaweza tena kucheza naona. Tena tena na mbele. Nyuma. Everybody namna tuende. Unaweza kucheza pamoja nasi namna namna mdogo mdogo naona. Wote hadi kule nyuma tunacheza wote pamoja namna. Aha, aha, aha. Wapi vigelegele vigelegele? Anastahili peke yake Bwana majeshi.
Bwana kawapaisha. Kwa hiyo ninawaombea ya kwamba Mungu azidi kuwafungulia mlango, aweze yale maono yaliyo ndani yenu yazidi kufunguliwa,
Mungu ni upendo, yo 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 ni upendo.
yazidi kuwekwa wazi. Najua mtafanya makubwa kama mmeweza kufanya hivi na kuweza kufanya makubwa haya, naamini ya kwamba mtakapokaza buti mtafanya zaidi.
Hallelujah. Twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende sasa, twende.
So nawatia moyo, songeni mbele. Hapa tu mmenibariki, mmenibariki moyo wangu. Je, Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo kwa maana hiyo najua ya kwamba nyie ni mko vizuri sana, na mkisimama zaidi hata nje huku kote watu wakaja pakawa hamna pa kukaa, kwa sababu mko viwango vya juu.
Hauko peke yako,
Hauko peke yako.
upitapo kwenye shida, mama yangu, usiogope, Bwana yuko na wewe.
Na ni kweli waliokuwepo walishuhudia uwepo wa Mungu ulikuwa sio wa kawaida.
Uvimbe, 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 uvimbe. Unaachia, unaachia. Yes, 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 yes. Hey, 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 hey. Ndio, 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 ndio. Ha, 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 ha. Anapita, anapita. Oh, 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 oh. Ndio, ndio, ninamuona, ninamuona. Habahatishi.
Kwa hiyo tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili ya hili. Mungu awabariki sana sana sana.
Rehema zake kwetu hazikomi, fadhili fadhili kwake hazikomi. Yeye ni Baba mwema kwetu wewe. Yeye ni Baba mwema kwetu wewe.
Wewe ni Baba,
Hakuna mwingine ila wewe ni Baba mwema Baba, hakuna mwingine wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli jamani, na mimi nataka niwapongeze hawa watu, walifanya vizuri sana.
1, 2, 3, come on. Oh, sasa ina. Oh, ina. Oh, sasa ina. Oh, ina. Come on. Oh, sasa ina. Oh, ina. Oh, sasa ina.
Kwa kweli wewe uliyekosa tunakupa pole, maana hatuna maelezo zaidi mpaka ukaelewa.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je,
Mimi Mchozi, nikasema Mungu, kumbe hujatuacha. Nililia.
E Bwana niinue kwa imani nisimame, unipende milima yote, E Bwana.
Hapa palikuwa hapatoshi, palifurika kutoka juu mpaka mwisho. Hapo nje watu walikuwa wamejaa, lakini sio kwa magari hayo.
Kwa hiyo kwangu mimi nimejisikia kufurahi sana, na pia nimefurahi kukutana na mama leo, kwa sababu nimekuwa tu nikimuona kwa mbali, lakini leo nimemshika, nimekutana naye. Kwa hiyo kwangu nimesikia furaha. Mungu awabariki sana mama yangu, Mama Subira. Asante, tunashukuru sana. Lakini pia neno ambalo linatolewa hapa ni neno halisi, ni neno la Mungu kabisa halisi lisilogoshiwa.
Tunaposifu na kuabudu tunamshusha Mungu. Nakwambia Daudi siku zote aliomba mara tatu, lakini alisifu mara saba. Alisifu mara saba kwa sababu alijua ya kwamba Mungu hashuki hivi hivi, anashuka mahali palipo na sifa. Watu wa Mungu, tunaposifu na kuabudu tunashusha mbingu kutoka mbinguni, wanashuka mahali hapa. Haleluya!
Unatisha, wewe ni halisi Bwana.
Niwashike mkono. Mungu awabariki, barikiwe mpaka mshangae. Asante sana kwa kuwa pamoja bega kwa bega na hawa watu, ndio maana walifanikiwa. Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana mwanakamati. Asante sana na nyie watoto wenyewe.
Okay, tunamaliza hivi. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa upendo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo. Nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa upendo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na wafurahia.
Ibada zetu za wiki. Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.